Kwa majina anaitwa Ismail Saidi Mkopi, mwenyekiti wa jimbo la Peramiho ACT Wazalendo. Kwenye huu mchakato wa uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye eneo letu, hasa kwenye eneo hili la Peramiho ambapo ni makao makuu ya chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo ushirikiano kwa kweli kwa aina moja ulikuwepo, ingawa dosari ndogo ndogo zilikuwepo, lakini mpaka mchakato umefikia mahali umeisha. Kuna maeneo ambayo sisi tayari tumeshasimamisha wagombea na majina yao tayari yameshabandikwa kwenye mabango ya matangazo. Kwa mfano Peramiho A, wagombea wetu wote waliogombea hapa na wajumbe wale majina yamebandikwa. Kuna kijiji hapo cha Nguvu Moja, mgombea wetu jina limebandikwa na wale wajumbe majina yamebandikwa. Kuna kijiji cha Peramiho B, mgombea wetu wa mwenyekiti ya kijiji jina limebandikwa na wajumbe wamebandikwa. Na tunachoiomba serikali, tunaomba kwamba haki itendeke. Kwa hiyo tunachozungumzia, tunazungumzia ule ukweli, yani kuwe na haki kwenye upigaji wa kura, kuwe na haki kwenye vituo vya kupigia kura. Na tunaenda saizi kwenye kampeni, kwenye mikutano ya kampeni, shamla shamla ni kubwa sana. Anyway, actually lazima tuzungumze ukweli kwenye vyombo vya habari. Unajua nyinyi wenzetu wa vyombo vya habari hamko chini. Unajua hii nchi sisi tulioko chini vijijini huku ndo tunaonja spirit ya watu ikoje. Spirit ya watu hata kwenye kujiandikisha imekuwa ndogo. Kwa sababu gani? Wanasema hata ukijiandikisha, hata ukipiga kura, watu ni wale wale. Unaweza ukawa unamchagua mtu unayemtaka wewe, lakini matokeo yanakuja tofauti.
Wito wako ni upi kwa wananchi kushiriki kwenye uchaguzi?
Wito wangu mimi kwa wananchi ni kwamba wapige kura, wale waliojiandikisha wapige kura, wafanye uchaguzi wa kweli, wachague mtu, wachague mtu na waangalie chama gani kina watu waadilifu, wasiishi kwa mazoea, kwa sababu hii nchi ni ya kwetu sote, tunataka nchi yetu isonge mbele. Sasa watu wamekuwa wanaishi kwa mazoea. Mi naomba wachague mtu, mi naomba wachague chama safi, wachague chama safi. Nataka niseme kama ACT Wazalendo ni chama cha wazalendo, sisi tuko tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Hatuko tayari kuwa kama sisi ndio wenye nchi. Hii nchi ina wenyewe na wenyewe ni wananchi. Kwa hiyo tunaomba wananchi wajitokeze kwa wingi. Wa kwanza wajitokeze kwenye mikutano ya kampeni. Kutakuwa na kampeni ndogo hapa. Mimi naomba wananchi wajitokeze kwenye mikutano ya kampeni, kwa sababu wanapojitokeza kwenye mikutano ya kampeni wanasikia wagombea wanasema nini, wanasikia sera za wagombea zinasema nini, wanasikia kabisa wagombea wanazungumzia nini katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo mimi ninachowaomba wajitokeze kwa wingi. Kama watu wa Peramiho hapa wajitokeze kwa wingi, watu wa Peramiho hapa, watu wa Liganga, watu wa maeneo haya ya jimbo langu wajitokeze kwa wingi. Kwanza kwenye mikutano ya kampeni, kwa sababu mikutano ya kampeni ndio inayomuonyesha mtu uwezo wake, kwamba huyu mtu ana uwezo wa kiasi gani, kwamba huyu mtu mtazamo wake ni upi, kwamba huyu mtu analiangalia eneo la Peramiho kwa namna ipi.
Asili Erin Dots ni katibu wa BAWACHA Songea mjini wilaya. Wilaya yangu ina majimbo matatu. Kuna jimbo la Songea mjini, kuna jimbo la Peramiho na na jimbo la Madaba. Kitovu ambapo ni Peramiho A, wengi waliogombea ni wanawake. Kwa hiyo sisi wanawake tumekuwa hatuna msaada wowote na viongozi wa jimbo ambao pia ni wanaume. Nahisi kwamba jimbo hili lingepata viongozi wa kike kweli wangepata fursa nyingi sana wanawake kugombea na kushiriki uchaguzi vizuri zaidi kuliko sasa. Saa hizi tumepata mwenyekiti wa kijiji ni mwanamke, tumepata kitongoji mwanamke, tumepata kitongoji wa pili mwanamke, tumepata mjumbe wa mtaa ni mwanamke, tumepata kitongoji wa kiume, tumepata na kitongoji tena wa pili wa kiume. Tunaomba serikali, vyombo vya habari na watu binafsi, makampuni, taasisi watusaidie kutupazia sauti sisi wanawake. Sisi wanawake tuna moyo, hatuvundishwi tamaa, hatuogopi chochote. Wito nilionao kwanza kwa viongozi wa chama, tunaomba washikamane na sisi kwa kipindi hiki chote tunachokaribia kuanza kupiga kura, maana uchaguzi ni kuanzia tarehe 20, kampeni tarehe 20 mpaka tarehe 26. Tarehe 27 ni uchaguzi wenyewe. Kama kuna viongozi watakuwa hawapo eneo hili, maanake ni kwamba sisi tunajua hao hatuko nao, tutatafuta njia nyingine ya kuja kudhibiti kura zetu na tunahakikisha matokeo yetu tunashinda. Pili, na hapa ombi jingine kwamba Wananchi, viongozi mbalimbali wa sekta mbalimbali kumchagua mtu anayetenda kazi, sio mtu bora mtu. Kuna watu wanaochagua mtu kwa sababu ya chama. Hiyo sio point ya msingi sana. Inatakiwa umchague mtu ambaye unajua ataleta maendeleo.